Majina naitwa Yusuf Hussein Idi. Mimi ndo nilihutubu leo kwa kutia neno kwa ajili ya sikukuu. Natakia Waislamu sikukuu njema ya Eid al-Adha, na vile vile washiriki katika misingi ambayo Allah anaridhia pamoja na mtume wake, na vile vile tuweze kuwalinda watoto wetu, kuweza kuwashughulikia, kwa sababu sasa kuna janga hili kubwa ambalo linatuumiza kichwa kuhusiana na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo tunaomba wazee pamoja na walezi wawe makini sana katika kuwalea watoto na kuangalia watoto katika mienendo yote katika hii sikukuu, kwa sababu lolote linaweza likatokea dhidi ya watoto wadogo. Ni hayo tu.
Ndio. Naam, je, unawaambia nini wazazi ambao wana watoto wao kama vile tunavyowaona kwenda kupokea mkono wa Idi?
Nasema hili jambo sio jambo zuri na watu wengi wanalikemea, kwa sababu ni moja katika mambo ambayo yanapelekea kutokea haya mambo ya udhalilishaji, kwa sababu kila mtu na roho yake, wengine hawana nia safi, wanatoa hii kwa ajili ya kuweza kuwadhalilisha watoto. So naambia wazee au walezi ambao wanaruhusu watoto, basi wasiwaruhusu hao watoto na waridhike kile ambacho walichokuwa nacho, kwa sababu tunaona hii ni moja sababu ya kupelekea ni kutokea katika haya mambo ya udhalilishaji.
Naam, bila shaka wewe ni mtoto mwema.
Naam, ndio.
Na hotuba yako ya leo inazungumzia kwamba mtoto mwema yule Nabii Ismail kukubali kuchinjwa. Je, laiti ingelikuwa hili swala limepita, wewe kama ni mtoto ungekubali kuchinjwa na wewe?
Ndio, kwa sababu ni kuweza kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lisingekuwa ni jambo ambalo linakwenda kupelekea tatizo juu ya kuchinjwa kwako, isipokuwa ni kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu na kuweza kupata zile radhi zake. So ni jambo ambalo kila mmoja angeweza kulifanya kama kweli ana imani ya kweli, basi lisingekuwa ni jambo la ajabu kuhusiana na hicho kitendo.
Naam, hapa nasikia kuna mpango wa kujengwa msikiti. Labda wangehitaji kitu gani labda kwa wafadhili, labda ungelizungumzia hili swala kwa wafadhili ili waweze kutufikia hapa na kuweza kutufadhili msikiti wetu na kupata fadhili wa kujenga msikiti wetu.
Takriban misikiti mingi ina mahitaji hiyo ya kuweza kufanywa marekebisho na maboresho ya sehemu mbalimbali. Hata sisi msikiti wetu tunahitaji hilo jambo kuweza kuweka dari jipya. Ili dari ambalo unaliona hapo tayari lishaanza kuoza, na hatuombi itokee hivyo, ila muda wote inaweza watu wakawa wamo ndani ya msikiti, kaja hitilafu ambayo itapelekea ile dari kuanguka. So ili yasitokee hayo, basi tunaomba wafadhili wajitokeze kuweza kutusaidia na sisi tuboreshe msikiti wetu, kwa sababu unapotoa hutoi kwa ajili yako, hutoi kwa ajili ya yetu sisi, bali unajitolea wewe mwenyewe na unaweka ile, wenyewe wanasema unaweka ile akiba ambayo haiozi, akiba ambayo itaweza kukufalia wewe pamoja na familia yako huko mbele akhera. So naomba wafadhili, mtu mwenye kujiweza yeyote yule, sio kama mtu mwenye uwezo, kwa sababu kutoa ni moyo na sio kuwa nacho. Kuna watu wanatoa lakini hawana, lakini wanatoa kile kile kidogo, at least na wao yani waweze kusaidia wenzao.
Tutafanya kipindi, tutakuja kwa ajili ya kipindi maalum kwa kuchangia, yani cha kuomba msaada kuchangia msikiti wetu.
Basi inshallah tunatakia kila la kheri. Allah azidi kukupeni nguvu katika kufanya mambo kama haya mazuri ya kijamii, na vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Eid Mubarak.
Haya, shukrani.